Uandishi wa habari za mahakamani humu nchini unatarajiwa kuimarika na kuboresha uhusiano baina ya wanahabari na idara ya mahakama. Hii ni baada ya Baraza la Wahariri wa Habari kuzindua mwongozo kuhusu uandishi wa habari ili kuwezesha wanahabari kuandika habari kuhusu idara za mahakama ama idara ya mahakama kwa ufasaha na kuepusha hali ambapo wanahabari wanachukuliwa hatua za kisheria.
Uandishi wa habari za mahakamani umesifiwa kuwa mojawapo wa vitengo muhimu zaidi katika mashirika ya habari. Hata hivyo, licha ya uhuru wa kupata habari, wanahabari mara kwa mara hujipata wakichukuliwa hatua za kisheria.
Despite the demands of court reporting, training institutions do not offer courses on reporting from the courts. Most of the focus is on media law and media ethics.
Ili kuwapa uwezo wanahabari na kuimarisha uandishi wao wa habari kuhusu shughuli za mahakamani, Baraza la Wahariri wa Habari nchini limezindua mwongozo kwa wanahabari. Wadau wa vyombo vya habari wamesema kuwa mwongozo huo utaimarisha ubora wa taarifa kutoka vitengo mbalimbali vya idara ya mahakama.
I do not know anything Kenyan media cannot cover. Indeed, now all we need is the guidelines. Even as you are so free to cover courts, this is the way it should be done.
This is just the beginning, so the work now commences, the work of imparting the knowledge that's in the guidelines to the end users who are the reporters who report daily on court proceedings.
Rais wa mahakama ya rufani William Ouko alipongeza mpango huo huku akisifu jukumu la vyombo vya habari la kuwa macho ya jamii mahakamani.
The guidelines present a learning opportunity for reporters as court reporting remains a technical area which requires constant reading. Indeed, apart from reporting in a war zone, court reporting may actually be the most demanding assignment for a reporter.
Ouko alisema kuwa ipo haja ya kuwepo kwa kitengo cha habari katika idara ya mahakama ambapo wanahabari wanaweza kupata habari zaidi.
We only see it when we have a complaint that we have been misreported in our decision, but they do not take time to engage the media at the time decisions are delivered. They do not provide summaries, although in many courts summaries are now provided, like in the Supreme Court, they summarize for you the judgment so that you do not make a mistake.
Kijitabu hicho kuhusu mwongozo wa uandishi wa habari za mahakamani nchini kinajumuisha sura 8 na pia kina orodha ya maelezo ya msamiati wa kisheria, njia za mawasiliano za mahakamani, orodha ya majaji na vituo wanakohudumu. Kitajaliza mwongozo wa uandishi wa habari za mahakamani ambao ulichapishwa mara ya kwanza mwaka 1998 na wakfu wa Friedrich Ebert Stiftung. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.